Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu uko poa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya mwanadada ambaye yuko katika lebo ya WCB. Namzungumzia mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja hivi karibuni tu, wana kama mwaka mmoja tu katika game ya Bongo Flava, lakini wamekuwa na mafanikio makubwa. Sasa kwa vitu ambavyo vinaendelea, tunafahamu kabisa kwamba baada ya matukio makubwa na mazito na move ambazo ni za kibabe alizokuwa akizifanya HARMONIZE Konde Boy tokea aende katika tour yake kule Marekani ambayo tour inafahamika kwa jina la Harmonize USA Tour, sorry, Harmonize World Tour ambayo inaanzia kule pande za Marekani, alafu ataenda Europe and then atarudi Tanzania sehemu ya Sierra Leone, then nadhani atakuwa atarudi back Tanzania. So baada ya vitu ambavyo amevifanya HARMONIZE bwana, unajua kwamba HARMONIZE ameshafanya big purchase kama mbili hivi kipindi yuko kule Marekani, na hii ni baada tu ya show zake mbili kubwa ambazo amezifanya. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni pale Ohio and then ya pili ilikuwa ni maeneo ya Texas kule Marekani, Houston Texas, kwa sababu alianza Columbus Ohio and then akaja Houston Texas. Sasa katika show hizo mbili, show ya kwanza kabisa ya Ohio ni kwamba mtu mzima HARMONIZE bwana akafanya mchakato mzima wa kununua cheni moja hivi kali sana yenye thamani ya takriban milioni kama 700 hivi za Kitanzania, ambayo cheni hiyo bwana ina uwezo wa kublink, inatoa laser, zile red laser, laser beams ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani kijana bwana yuko vizuri. Kwa hiyo baada ya kununua cheni hiyo, basi ukija sasa upande wa pili huku ni kwamba HARMONIZE bwana akanunua tena. Inasemekana kwamba baada ya kumaliza tu show yake ya pili ya kule Texas, Houston Texas, ni kwamba ameamua tena anunue gari nyingine mpya kabisa. Gari inafahamika kwa jina gari inajulikana kama Chevrolet Sedan ambayo ni moja kati ya gari ambazo ni za Kinyamwezi, yani ni mapila fulani hivi makubwa. So hiyo ndio pila ambalo atakuwa analitumia ku cruise around kwa kule Marekani, na inasemekana kwamba akishamaliza show kuna uwezekano mkubwa sana wa kurudi nayo Bongo. So hiyo ni moja kati ya purchase nyingine ambayo ameifanya HARMONIZE Konde Boy. Kwa hiyo kuna big purchase mbili, yani amefanya manunuzi mawili mazito, amenunua bling and then akanunua na pila la ku cruise kule Marekani, kwa sababu nafahamu kwamba atakuwepo kule kwa takriban miezi 2, na ndo hivyo sasa tunaelekea katikati ya mwezi huu, kwa sababu sasa hivi tokea maliza show zake hizo mbili ni kwamba ana show nyingine mnamo tarehe 18 mwezi huu hapa, and then baada ya hapo mwishoni mwa mwezi huu tena atakuwa na show nyingine tena ya takriban siku 3 mfululizo, ambayo itakuwa ni tamasha ambayo humo ndani bwana atakutana na wakina Wizkid, atakutana na Davido, Tiwa Savage, Flavour na wengine kibao katika moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo yatafanyika kule Las Vegas. And then baada ya hapo mwanzoni mwa mwezi wa 10 ataingia katika tamasha lingine tena ambayo pia vile vile atawakilisha nchi, ambapo atakutana tena na wasanii wengine miamba mingine kutokea Afrika katika tamasha lingine ambalo litafanyika kule New York Marekani. Sasa baada ya vitu hivyo vizito ambavyo amevifanya HARMONIZE Konde Boy akiwa na represent Konde Music Worldwide, upande wa WCB nao pia kuna kitu kimetokea kama vile kudondosha feedback au kufanya majibu kwa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika huku Konde Music Worldwide. Sasa mmoja kati ya wanadada ambao wako katika lebo hiyo ya WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Zuhura Omari Kopa, namzungumzia ZUCHU. Ni kwamba bwana ZUCHU bwana ameamua afanye vitu na yeye pia kuonyesha kwamba na yeye pia mziki wake uko vizuri na ana mafanikio makubwa pia kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna video imesambaa ikiwa inaonyesha mjengo. Kama unakumbuka vizuri, kama miezi 2 iliyopita ni kwamba ZUCHU alishawahi kuonyesha nyumba yake lakini kwa ndani. Sasa hatukujua kama ile ni nyumba yake au ni apartment au ni vipi, lakini sasa hivi sasa ameamua aonyeshe kwa nje. Inaonekana kwamba nyumba hii imeshakamilika na ZUCHU ameweka maneno mengi tu mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Hatuna uhakika sana kama hii kitu ni cha kwake, lakini ameposti yeye mwenyewe. Kwa hiyo obviously lazima kutokopo na ukweli kuhusiana na swala hili. Sasa ZUCHU mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu ameandika maneno yafuatayo. Sorry. ZUCHU ameandika kwamba God I'm grateful, yani Mungu ninakushukuru, alhamdulillah. One year in the industry and look at the life you have blessed me with. Yani Mungu nakushukuru sana, alhamdulillah, mwaka mmoja katika tasnia ya mziki na ebu tazama baraka ulizonipatia. Usije Kukata tamaa, mwisho wa mapambano ni kifo tu. And never complain about hard work. Amemaanisha kwamba usilalamike kuhusiana na kazi ngumu. I repeat, usikate tamaa. Ameandika tena hapo, yani amerudia tena ZUCHU kwamba anarudia tena usikate tamaa. So ni kwamba ameonyesha mjengo fulani hivi bwana mweupe wa Kinyamwezi, bonge moja la jumba ambayo inasemekana kwamba huu bwana ndo mjengo wake bibie Zuhura. Au tunamfahamu kama ZUCHU, mmoja kati ya member wa WCB ambao wanafanya vizuri, yani wana represent female gang kindakindaki. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti pale juu katika Insta story akiwa anaonyesha jinsi gani amefanikiwa kiasi gani na mziki wake umelipa kiasi gani. So hii sio kitu cha kwanza kukiona kwake ZUCHU. ZUCHU alishawahi kumnunulia au kumzawadia mama yake mzazi gari aina ya Alphard, kwa sababu yeye mwenyewe mama mzazi bibie Malkia wa Mipasho Khadija Kopa alishawahi kufunguka kwamba katika gari ambazo anazipenda yeye anapenda sana Alphard. So ZUCHU ameamua kutimiza kwanza ndoto ya mama yake ya gari hiyo ya Alphard, and then ametimiza pia ndoto yake yeye kupata sehemu ya kwake yeye mwenyewe ya kuishi, yani mjengo wake yeye mwenyewe. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, lakini sasa kumekuwa na maoni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya video hiyo kusambaa. Hebu msikilize kwanza hapa ZUCHU mwenyewe alivyokuwa akirekodi hiyo video.
Tunajua na tunaifahamu.
So kuna comment hapa za watu. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Frisen Junior amesema kwamba bwana, mara mia mwanangu wa Cinderella yeye apendagi makiki, maana nyinyi miumbwa mnafika, mna sifa kinoma, mziki mwachieni Konde Boy sasa hivi. Huyu hapa mwingine anaitwa Mjerumani 85 anasema kwamba sasa msanii wa WCB anaishi maisha ya Alikiba na Hamo hivi, watafikia WCB kweli? Huyu hapa mwingine anaitwa Julius Gaspar 7 amesema kwamba bwana kazidi na yeye pia kawa kama bosi wake. Ni kwamba huyu alisema kwamba mara mia mwanangu wa Cinderella apendagi makiki, maana nyie maumbwa mna sifa kinoma, mziki mwacheni Konde Boy. Huyu amegusia ule mstari mmoja kati ya mistari ambayo inapatikana katika wimbo wa Teacher wa HARMONIZE Konde Boy. Alishawahi kuimba hivyo kwamba mara mia mwanangu wa Cinderella apendagi makiki na vitu vingine kama hivyo. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa KJ Muka amesema bwana, ukiwa WCB tayari umetajirika, lakini kikubwa ni kujituma na hongera sana Malkia ZUCHU, endelea kupambania ndoto zako, usikate tamaa. Official Sita amesema kwamba bwana, hata kama kapanga kupanga kwenye nyumba hiyo sio mchezo. Vizuri, ila mnakopi mjumba badala ya mnakodi mjumba badala ya kujenga. Huyu anaitwa Maneno ameandika hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu ameweka maoni yake, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.